Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza sana mtoa hoja Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu pamoja na naibu wake Mheshimiwa Amadi. Nawapongeza sana, lakini pia niwapongeze mwenyekiti wa kamati ya bajeti Mheshimiwa Sillo pamoja na wajumbe wote wa kamati ya bajeti kwa kazi kubwa kwa pamoja ambayo wamefanya katika kipindi hiki cha bajeti kwa bunge letu hili toka tulipoanza na sasa tuko ukingoni. Mheshimiwa Spika, shabaha ya sera za CCM kwa mwaka 2020-2025 ni kujenga uchumi wa kisasa, fungamanishi, jumuishi na shindani na unaojengwa katika msingi wa viwanda, huduma za kiuchumi na miundombinu wezeshi. Lakini shabaha nyingine ya pili ni kuingia kwenye uchumi wa kidijitali kwa kuimarisha matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu, yaani digital economy. Mheshimiwa Spika, ni katika muktadha huu wa utekelezaji wa shabaha hii ndio maana Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisema hataki kodi zinazowaweka Watanzania katika mazingira magumu, hataki kodi ya dhuluma, hataki kodi inayowafanya watu waishi maisha ya hofu, anataka kodi halali, halali na ya haki. Na Mheshimiwa Spika, tunaona matokeo kwamba wakati huu wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, makusanyo ya kodi yameongezeka kwa wastani wa trilioni 1.8 hadi 9 kwa mwezi. Hii inaonyesha kwamba uchumi jumuishi na shirikishi kama sera za na shabaha za sera za CCM zinavyosema, ukitekelezwa hauna matatizo. Na kweli nipongeze sana Mheshimiwa Rais kwa msimamo huu, na sisi ambao tumewekwa kwa ajili ya kumsaidia tutahakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana kutimiza malengo hayo. Mheshimiwa Spika, katika kujenga uchumi huu ambao tuko nao sasa, ambao tuko katika uchumi wa kipato cha kati, yako malengo ambayo lazima tuende nayo kulingana na hali ya uchumi wa sasa, ili tusishtuke kwenda uchumi wa chini. Sasa hivi tuko katika uchumi wa kati, na ndiyo maana serikali inatekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema iko miradi ambayo inaendelea na hakuna mradi hata mmoja ambao hutekelezwi. Yote inatekelezwa, na kamati zako Mheshimiwa Spika za Bunge zinaitembelea miradi hii na zinaona maendeleo yake na zinatoa matokeo yake. Na tunawashukuru sana kamati zote kwa kushirikiana na serikali kwa kupita na kuangalia miradi inavyoendelea yote ile ya kimkakati. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema kwa mfano utekelezaji wa mradi wa Standard Gauge unaendelea vizuri, na kwa sasa kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora umefikia wastani wa asilimia 92. Lakini yuko Mtanzania mwingine amekaa amejifungia chumbani kwake, ana simu yake, anasema hamna kinachoendelea. Na mimi nafikiri ndugu zangu, hii republic ya social media tuisikilize kwa makini, tuifuate kwa makini. Lakini imefikia hatua Mheshimiwa Spika, hata bunge lako likifanya maamuzi ya mambo hapa, hata bunge lako likitoa taarifa ya mambo hapa, ni kama vile haliaminiki, yani kwenye uzushi wa kwenye mitandao ndio unaonekana wa maana zaidi. Na mimi nichukue nafasi kuwasihi wa Tanzania kwamba tukifanya hivi tutakuwa hatuitendei haki serikali, hatuitendei haki nchi yetu, lakini hatujitendei haki wenyewe, kwa sababu tunapiga hatua kubwa sana ya maendeleo. Tukijifanyia tathmini katika miaka hii michache, Mheshimiwa Spika, na umesikia hapa kila mbunge anayesimama hapa anasema kwake kunafanyika, kuna vituo vya afya, kuna maeneo ya shule zinajengwa, mambo yanayofanyika ni makubwa. Sasa hivi tunaanza kugombania barabara za lami kwenye majimbo yetu. Tumeshamaliza kuunganisha mikoa, bado maeneo kidogo sana. Yanayofanyika Mheshimiwa Spika ni makubwa katika nchi yetu, lakini bado we don't appreciate ourselves kile tunachokifanya, na ulinganifu tunaofanya ni wa kufikirika. Lakini waombe Watanzania tujaribu kufuatilia mambo yanayotuhusu. Na kwa sasa hivi Mheshimiwa Spika, niseme tu miradi mbalimbali ya kimkakati, mradi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa megawati 2115 unaendelea, Uliachwa na awamu ya tano ukiwa katika asilimia chini ya 30, lakini sasa hivi huko asilimia 60.22, na kamati yako Mheshimiwa Spika imesema. Lakini shirika la ndege, tulikuwa na ndege juzi, tumepokea ndege tatu, na uongozi wa serikali ya Samia Suluhu Hassan umeongeza ndege nyingine tano. Haya yote ni mafanikio makubwa. Lakini bomba la mafuta ghafi la Uganda na Tanzania ambalo linaendelea na serikali imetoa bilioni 465.96 ambazo tunaendelea kutoa kama share yetu ya Tanzania inaendelea. Ujenzi wa bandari za maziwa makuu Victoria, Tanganyika na Nyasa pamoja na meli zinaendelea kujengwa. Mheshimiwa Spika, hapa sijazungumzia mambo mbalimbali yanayofanyika na fedha kwenye halmashauri zetu zinaenda za kutosha sana. Mheshimiwa Spika, haya ni mambo makubwa. Yuko mtu mwingine anasema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu nilisema hapa jana kwamba ni kama hapendi kuhamishia makao makuu Dodoma. Mheshimiwa Spika, niseme tu serikali hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwanza yeye yenyewe imehamia Dodoma yote. Rais yuko Dodoma, waziri mkuu yuko Dodoma, na pengine waheshimiwa wabunge, wananchi wetu pengine hawafiki, lakini sisi tunaofika tuseme rais yuko hapa, ikulu inajengwa hapa, tunajua makao makuu ya jeshi la wananchi wa Tanzania inajengwa hapa, ni kubwa kama ilivyo Pentagon. Tumefika, tunajua na mnatoa taarifa, lakini vyombo vya ulinzi na usalama vyote viko hapa. Lakini moja kati ya vitu vya muhimu katika kuhamisha makao makuu ya nchi yoyote ni pamoja na mihimili yote kuwepo hapa. Mahakama inajengwa, mahakama kubwa kweli kweli, jengo lake ni kubwa sana, idara ya mahakama, muhimili wa mahakama. Lakini tumetenga bajeti ya fedha hapa kwa ajili ya ujenzi wa international airport, kwa sababu makao makuu lazima yawe international destination. Kwa hiyo inapokuwa international destination, lazima airport iwe ya kimataifa. Inajengwa na serikali imetenga bilioni 394. Fedha hizi zote zinaimarisha uhamiaji wa makao makuu Dodoma. Lakini anakaa mtu mwingine anasema rais hapendi. Amesikia wapi? Amesikia wapi? Sisi tunaamini serikali inafanya mambo makubwa. Lakini serikali, Mheshimiwa Spika, imetenga bilioni 250 kwa mwaka 21/22 kwa ajili ya majengo ya serikali, na mwaka huu inatenga bilioni 300 kwa ajili ya majengo ya serikali peke yake. Iko barabara ya mzunguko ya Dodoma imetengwa bilioni 221. Barabara za TARURA bilioni 102. Barabara za airport kama nilivyosema 394 bilioni. Lakini pia miradi ya maji kwa Dodoma bilioni 296. Lakini pia Mheshimiwa Spika, miradi ya umeme bilioni 216. Unasemaje hakuna nia ya dhati ya kuhamia serikali Dodoma? Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio mratibu mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu anasaidiwa na sisi mawaziri wake. Shughuli inaenda vizuri na Dodoma inabadilika. Wale wanaochelewa chelewa kufikiri kutakuwa kuna maamuzi mengineyo hayapo, mnachelewa kupata fursa ya Dodoma ambaye inakwenda kuwa mji mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana walipa kodi wa nchi hii, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wetu wanaotuongoza katika maono ya kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele. Na kama kuna mambo ambayo ni muhimu sana ni pale ambapo Mheshimiwa Spika, bunge lako litatusaidia katika kutoa maoni ya wadau katika ujenzi wa uchumi wetu. Blueprint, Mheshimiwa Spika, inaendelea, wamechangia waheshimiwa wabunge hapa, tumeendelea kukubaliana katika michango mingi walioisema, na mimi kama mratibu wa serikali nimehakikisha kwamba tunajadiliana na Mheshimiwa Spika yale yote waheshimiwa wabunge waliosema kwamba taasisi za regulatory authorities achwe zifanye kazi yake ya kuregulate, lakini TBS ifanye kazi yake ya kuset standard. Tumekubaliana na yote haya yatasemwa tukishafikia wakati wa finance bill. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya nakushukuru sana na naomba kuunga mkono hoja.